Ara MCHOME MPOVU, Pamba Jiji dhidi ya Simba Sport Club, wazee wa ubaya ubwela ondoka na pointi 3. Kwanza umelionaje goli la Leonel Ateba?
Bonge la goli. Unajua Ateba since anasajiliwa Simba, Ateba nilimuona kama mkombozi. Na mara nyingi mimi kitu cha ukweli huaga so mtu, na watu wengi wananipenda kwa tabia yangu ya kuwa straight. In reality lile goli ni halali. Penati ni halali kabisa.
Penati
Ni halali. Kilichomokoa beki wa Pamba kupewa red card ni kanuni tu, huwezi kutoa adhabu kubwa mbili kwa tukio moja. Kanuni imemfavor, kanuni imembeba, imeshindikana kupewa adhabu mbili kwa tukio moja.
Watu wengi wanalalamika kuhusu penati, wana comment nyingi. Wewe umeonaje hasa uhalisia wa penati, the way ilivyotokea mazingira yale?
Penati ni penati, ile ni clear penalty, na Relo ya Ateba alitumia advantage ya kushikwa akajiachia, na kama refa yule
Kwa refa yule ana nini?
Nimesema refa yule anaachaje kufunika? Kwa refa kama yule usikuacha kufunika, lazima angefunika.
Sawa. Lakini pia kingine umezungumzia, nimeona hata umepost Instagram kwenye akaunti yako mpya ya MCHOME MPOVU ambayo unaitumia. Umesema kwamba red card ilitakiwa itolewe kwa Simba, sijui kwa nini. Ni sahihi kweli Mchome?
Ukiangalia lile tukio la Shomari Kapombe limenikumbusha matukio mengi yaliyopita. Unajua Tanzania ndio nchi ya kwanza tukio moja au tukio la aina moja linaweza kuwa na maamuzi sita tofauti. Ina depend tu na refa anayeamua. Tanzania tukio moja lina maamuzi sita. Unajua kipindi Ibrahim Bacca anapata red card kwenye mechi ya Azam. Baada ya watu kurejea picha za marejeo ikaonekana yule hakuwa mtu wa mwisho. Umeelewa? Sorry kidogo. Nyie watoto nyie. Baada ile penalty ya ile red card ya Ibrahim Bacca, baada ya watu kurudia picha za marejeo ikaonekana kwamba haikuwa red card straight. Watu walikuja na kanuni wakasema kanuni this time imeboreshwa kwamba yeyote atakayeenda mchezaji wa timu nyingine kwenda kumbugudhi mtu anaenda kufunga goli, kwamba bila wewe kunibugudhi, bila wewe kunichezea faulo, ilikuwa ni nani, ni goli, anastahiki kupata red card. Yaani mfano mimi naenda kushambulia, alafu wewe beki umenizuia kwa kunichezea faulo, and then faulo yako ikapelekea mimi nisifunge, ni red card no matter uwe wa mwanzo au wa mwisho. Vifungu vilitoka pale. Lakini this time namuona Shomari Kapombe alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ah bwana.
Che Malone Fondoh kipindi Shomari Kapombe anamchezea ile faulo George Mpole, Che Malone Fondoh alikuwa nyuma. Yaani mbele alikuwa baki nani Shomari Kapombe na George Mpole. Maana kipindi Shomari Kapombe anamchezea faulo, Che Malone akawa amevuka ule mstari wa pili.
Maua hayo.
Hatari.
Bwela.
Umeelewa? Tayari Che Malone Fondoh akawa amewahi ule mpira, refa akapiga filimbi. Nikasema kabisa kama refa ameng'amua ile ni faulo, basi ina deserve kuwa straight red card, kwa sababu bila Shomari Kapombe kumchezea faulo George Mpole, George Mpole alienda kufunga. Kilichonishangaza sasa ubaya ubwela, ubaya ubwela, mimi kuna refa ajishati mfuko wa juu.
Umetokea.
Nikajiuliza how? Unajua jamani, sikilizeni. Ukiwa shabiki wa Simba haimaanishi kwamba Simba akifanya kosa tusilizungumze. Ile ya Shomari Kapombe ilitakiwa iwe straight red card kama ilivyokuwa kwa Bacca, na iwe fundisho kwa wachezaji wengine.
Lakini wanasema amekuja kuimaliza Che Malone.
Sasa Che Malone anauaje red card? Yaani mchezaji unauaje red card?
Hakuwa mwisho na nili.
Nisikilize, kipindi mpira unapigwa mbele alikuwa George Mpole na Shomari Kapombe. Che Malone Fondoh baada ya Shomari Kapombe kucheza faulo ndo akawahi mpira. Sasa inakuwaje sio red card?
Kwa hiyo naamini refa ameteleza.
Refa hajateleza, ni maamuzi ya kawaida kila siku ya kibinadamu ambayo yanaendelea kufanywa na marefa kwenye hizi timu kubwa, especially sana sana timu yangu ya Simba.
Kwa dakika ambazo zimeongezwa pia kumekuwa na mjadala mwingi. Unazungumziaje dakika mbili ambazo zimeongezwa na mwamuzi?
Dakika mbili zilizoongezwa ni kwa sababu Simba kashinda, Simba kaongoza. Lakini amini usiamini, muda uliopotea ni mwingi kuliko ulioongezwa.
Bwana.
Haki ya Mungu, yani Ateba amelala, mara anashika tumbo linauma, mara sijui kajiangusha, watu wanaingia uwanjani wanatibiwa, alafu naongeza dakika 2 jamani. Sema ndio hivyo, hali ilishakuwa ngumu kwa upande wetu na tayari dakika ndo hizo zimeyoyoma na Simba tunapelekewa moto, ilibidi refa ingilie kati. Lakini mimi ili swala najiuliza scope, kwani hawa marefa maamuzi yao bodi ya ligi hawayaoni?
Kwamba
haya maamuzi marefa sio wasimamiwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hawayaoni haya maamuzi ya marefa.
So napewa kwenye kamati lakini majibu hayajatoka bado.
Majibu hayatoki kwa sababu maamuzi yanaifavor timu fulani kupata matokeo.
Ah bwana, mbona hata Yanga sio amebebwa na refa kwenye dabi?
Nakupa mfano kidogo. Tuachane kwanza na aliyopita, tuzungumze kwanza aliyopo. Hiyo dabi tushaizungumza sana. Scope Pamba kafunga. Goli sio goli?
Sasa hapo nawachia kama wenyewe kama si wenyewe, ila mwamuzi alikataa.
Mwamuzi kakataa. Ana sababu gani ya kukataa? Kwa sababu ukiangalia golikipa hakuumizwa, golikipa hakuguswa na mchezaji wa Pamba. Faulo imekujaje? How? Kwa sababu golikipa kaenda kugonga mpira, juu yake iko Che Malone. Kwa hiyo Tanzania wakigongana wachezaji wenyewe kwa wenyewe ni faulo.
Fair play labda.
Kagongana Che Malone, kagongana na Musa Kamara, alafu imetengwa faulo. How? Yaani mimi hapo ndo sikuelewa. Nimeangalia ile picha ya marejeo zaidi ya mara 10. Naangalia ile contact ya mchezaji wa Pamba na Musa Kamara sioni.
Kwa naamini Pamba wamedhulumiwa goli.
Wamedhulumiwa goli halali. Na pia chini ya hivi vipaza vilivyopo hapa. Kama Simba ndo ile hatuchukui ubingwa.
Ah bwana, Simba anafungwa na nani?
Ubingwa hakuna. Kwa sababu gani? Hawa marefa watatubeba hadi watachoka, wanaona sasa aibu itafikia hatua. Seriously. Na ili swala nimelifuatilia kwa kina leo nalitolea majibu. Timu zote zilizofadhiliwa na GSM haziachi mechi.
Timu zote
zilizofadhiliwa na GSM ni ngumu kuzifunga. Unajua kwa nini? Timu zina hela. Haki ya Mungu, timu zina hela, hazina njaa.
Kwani wengine hawana hela?
Hawana hela. Leo bila, yani timu zote zilizofadhiliwa na GSM, matokeo ya Simba yanaamuliwa na marefa. Pamba leo kapata goli halali. Na kama ilikuwa faulo, kwa nini Musa Kamara anaenda kucheza ule mpira?
Si wanasema sijui kwa kwenye 18 nani kipa haruhusiwi kubuguziwa.
Yaani, hata ukibuguziwa na mchezaji wako uruhusiwi, yani hiyo kanuni mpya.
Hiyo sio.
Mimi naomba watazamaji wa hii interview mje mtupe maoni. Hiyo kanuni imeundwa mwaka gani? Ya refa nani kocha nani kipa na beki wake wakigongana ni faulo. Mimi sijaiona, lakini ubaya ubwela.
Lakini kwa matokeo hasa unadhani kuna mtu ambaye anaweza kuja au kuna timu itakuja kutokea ikamfunga Simba hii ambayo inapata matokeo kokote na kwa hali yoyote ambayo hata pia vurugu zilitokea jana, lakini Simba bado anashinda?
Kwa hali hii na marefa hawa haiwezekani.
Labda Yanga mwenyewe.
Labda Yanga ndo aje amalize kwa sababu Yanga yeye baada ile penalty ya ile red card ya Ibrahim Bacca, baada ya watu kurudia picha za marejeo ikaonekana kwamba haikuwa red card straight. Watu walikuja na kanuni wakasema kanuni this time imeboreshwa kwamba yeyote atakayeenda mchezaji wa timu nyingine kwenda kumbugudhi mtu anaenda kufunga goli, kwamba bila wewe kunibugudhi, bila wewe kunichezea faulo, ilikuwa ni nani, ni goli, anastahiki kupata red card. Yaani mfano mimi naenda kushambulia, alafu wewe beki umenizuia kwa kunichezea faulo, and then faulo yako ikapelekea mimi nisifunge, ni red card no matter uwe wa mwanzo au wa mwisho. Vifungu vilitoka pale. Lakini this time namuona Shomari Kapombe alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ah bwana.
Che Malone Fondoh, kipindi Shomari Kapombe anamchezea ile faulo George Mpole, Che Malone Fondoh alikuwa nyuma. Yaani mbele alikuwa baki nani Shomari Kapombe na George Mpole. Maana kipindi Shomari Kapombe anamchezea faulo, Che Malone akawa amevuka ule mstari wa pili.
Maua hayo.
Hatari.
Ubaya bwela.
Umeelewa? Tayari Che Malone Fondoh akawa amewahi ule mpira, refa akapiga filimbi. Nikasema kabisa kama refa ameng'amua ile ni faulo, basi ina deserve kuwa straight red card, kwa sababu bila Shomari Kapombe kumchezea faulo George Mpole, George Mpole alienda kufunga. Kilichonishangaza sasa ubaya ubwela, Ubaya ubwela, mimi kuna refa ajishati mfuko wa juu.
Umetokea.
Nikajiuliza how? Unajua jamani, sikilizeni. Ukiwa shabiki wa Simba haimaanishi kwamba Simba akifanya kosa tusilizungumze.
Ile ya Shomari Kapombe ilitakiwa iwe straight red card kama ilivyokuwa kwa Baka, na iwe fundisho kwa wachezaji wengine.
Lakini wanasema amekuja kuimaliza Che Malone.
Sasa Che Malone anauaje red card? Yaani mchezaji unauaje red card?
Hakuwa mwisho na nili.
Nisikilize, kipindi mpira unapigwa mbele alikuwa George Mpole na Shomari Kapombe. Che Malone Fondoh baada ya Shomari Kapombe kucheza faulo ndo akawahi mpira. Sasa inakuwaje sio red card?
Kwa hiyo naamini refa ameteleza.
Refa hajateleza, ni maamuzi ya kawaida kila siku ya kibinadamu ambayo yanaendelea kufanywa na marefa kwenye hizi timu kubwa, especially sana sana timu yangu ya Simba.
Kwa dakika ambazo zimeongezwa pia kumekuwa na mjadala mwingi. Unazungumziaje dakika mbili ambazo zimeongezwa na mwamuzi?
Dakika mbili zilizoongezwa ni kwa sababu Simba kashinda, Simba kaongoza. Lakini amini usiamini, muda uliopotea ni mwingi kuliko ulioongezwa.
Bwana.
Haki ya Mungu, yani Ateba amelala, mara anashika tumbo linauma, mara sijui kajiangusha, watu wanaingia uwanjani wanatibiwa, alafu unaongeza dakika mbili jamani. Sema ndio hivyo, hali ilishakuwa ngumu kwa upande wetu na tayari dakika ndo hizo zimeyoyoma na Simba tunapelekewa moto, ilibidi refa ingilie kati. Lakini mimi hili swala najiuliza scope, kwani hawa marefa maamuzi yao bodi ya ligi hawayaoni?
Kwamba
haya maamuzi marefa sio wasimamiwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hawayaoni haya maamuzi ya marefa.
Sio wanapewa kwenye kamati lakini majibu hayajatoka bado.
Majibu hayatoki kwa sababu maamuzi yanaifavor timu fulani kupata matokeo.
Bwana, mbona hata Yanga sio amebebwa na refa kwenye dabi?
Nakupa mfano kidogo. Tuachane kwanza na aliyopita, tuzungumze kwanza aliyopo. Hiyo dabi tushaizungumza sana. Scope Pamba kafunga. Goli sio goli?
Sasa hapo nawachia kama wenyewe kama si wenyewe, ila mwamuzi alikataa.
Mwamuzi kakataa. Ana sababu gani ya kukataa? Kwa sababu ukiangalia golikipa hakuumizwa, golikipa hakuguswa na mchezaji wa Pamba. Faulo imekujaje? How? Kwa sababu golikipa kaenda kugonga mpira, juu yake iko Che Malone. Kwa hiyo Tanzania wakigongana wachezaji wenyewe kwa wenyewe ni faulo.
Fair play labda.
Kagongana Che Malone, kagongana na Musa Kamara, alafu imetengwa faulo. How? Yaani mimi hapo ndo sikuelewa. Nimeangalia ile picha ya marejeo zaidi ya mara 10. Naangalia ile contact ya mchezaji wa Pamba na Musa Kamara sioni.
Kwa naamini Pamba wamedhulumiwa goli.
Wamedhulumiwa goli halali. Na pia chini ya hivi vipaza vilivyopo hapa, kama Simba ndo ile, hatuchukui ubingwa.
Bwana, Simba anafungwa na nani?
Ubingwa hakuna. Kwa sababu gani? Hao marefa watatubeba hadi watachoka, wanaona sasa aibu itafikia hatua. Seriously, na ili swala nimelifuatilia kwa kina leo nalitolea majibu. Timu zote zilizofadhiliwa na GSM haziachi mechi.
Timu zote
zilizofadhiliwa na GSM ni ngumu kuzifunga. Unajua kwa nini? Timu zina hela. Haki ya Mungu, timu zina hela, hazina njaa.
Kwani wengine hawana hela?
Hawana hela. Leo bila, yani timu zote zilizofadhiliwa na GSM, matokeo ya Simba yanaamuliwa na marefa. Pamba leo kapata goli halali. Na kama ilikuwa faulo, kwa nini Musa Kamara anaenda kucheza ule mpira?
Si wanasema sijui kwa kwenye 18 nani kipa haruhusiwi kubuguziwa.
Yaani, hata ukibugudhiwa na mchezaji wako uruhusiwi, yani hiyo kanuni mpya.
Hiyo sio.
Mimi naomba watazamaji wa hii interview mje mtupe maoni. Hiyo kanuni imeundwa mwaka gani? Ya refa nani kocha nani kipa na beki wake wakigongana ni faulo. Mimi sijaiona, lakini ubaya ubwela.
Lakini kwa matokeo hasa unadhani kuna mtu ambaye anaweza kuja au kuna timu itakuja kutokea ikamfunga Simba hii ambayo inapata matokeo kokote na kwa hali yoyote ambayo hata pia vurugu zilitokea jana, lakini Simba bado anashinda?
Kwa hali hii na marefa hawa haiwezekani.
Labda Yanga mwenyewe.
Labda Yanga ndo aje ammalize kwa sababu Yanga yeye baada ile penalty ya ile red card ya Ibrahim Bacca, baada ya watu kurudia picha za marejeo ikaonekana kwamba haikuwa red card straight. Watu walikuja na kanuni wakasema kanuni this time imeboreshwa kwamba yeyote atakayeenda mchezaji wa timu nyingine kwenda kumbugudhi mtu anaenda kufunga goli, kwamba bila wewe kunibugudhi, bila wewe kunichezea faulo, ilikuwa ni nani, ni goli, anastahiki kupata red card. Yaani mfano mimi naenda kushambulia, alafu wewe beki umenizuia kwa kunichezea faulo, and then faulo yako ikapelekea mimi nisifunge, ni red card, no matter uwe wa mwanzo au wa mwisho. Vifungu vilitoka pale. Lakini this time namuona Shomari Kapombe alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ah bwana.
Che Malone Fondoh kipindi Shomari Kapombe anamchezea ile faulo George Mpole, Che Malone Fondoh alikuwa nyuma. Yaani mbele alikuwa baki nani, Shomari Kapombe na George Mpole. Umeelewa? Kipindi Shomari Kapombe anamchezea faulo, Che Malone akawa amevuka ule mstari wa pili.
Maua hayo.
Hatari.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Tayari Che Malone Fondoh akawa amewahi ule mpira, refa akapiga filimbi. Nikasema kabisa kama refa ameng'amua ile ni faulo, basi ina deserve kuwa straight red card, kwa sababu bila Shomari Kapombe kumchezea faulo George Mpole, George Mpole alienda kufunga. Kilichonishangaza sasa ubaya ubwela, ubaya ubwela, mimi kuna refa ajishati mfuko wa juu, nikajiuliza how unajua jamani, sikilizeni, ukiwa shabiki wa Simba haimaanishi kwamba Simba akifanya kosa tusilizungumze.
Umetokea.
Ile ya Shomari Kapombe ilitakiwa iwe straight red card kama ilivyokuwa kwa Baka, na iwe fundisho kwa wachezaji wengine.
Lakini wanasema amekuja kuimaliza Che Malone.
Sasa Che Malone anauaje red card? Yaani mchezaji unauaje red card?
Hakuwa mwisho na nili.
Nisikilize, kipindi mpira unapigwa mbele alikuwa George Mpole na Shomari Kapombe. Che Malone Fondoh baada ya Shomari Kapombe kucheza faulo ndo akawahi mpira. Sasa inakuwaje sio red card?
Kwa hiyo naamini refa ameteleza.
Refa hajateleza, ni maamuzi ya kawaida kila siku ya kibinadamu ambayo yanaendelea kufanywa na marefa kwenye hizi timu kubwa, especially sana sana timu yangu ya Simba.
Kwa dakika ambazo zimeongezwa pia kumekuwa na mjadala mwingi. Unazungumziaje dakika mbili ambazo zimeongezwa na mwamuzi?
Dakika mbili zilizoongezwa ni kwa sababu Simba kashinda, Simba kaongoza. Lakini amini usiamini, muda uliopotea ni mwingi kuliko ulioongezwa.
Bwana.
Haki ya Mungu, yani Ateba amelala, mara anashika tumbo linauma, mara sijui kajiangusha, watu wanaingia uwanjani wanatibiwa, alafu unaongeza dakika mbili jamani. Sema ndio hivyo, hali ilishakuwa ngumu kwa upande wetu na tayari dakika ndo hizo zimeyoyoma na Simba tunapelekewa moto, ilibidi refa ingilie kati. Lakini mimi ili swala najiuliza scope, kwani hawa marefa maamuzi yao bodi ya ligi hawayaoni?
Kwamba
haya maamuzi marefa sio wasimamiwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hawayaoni haya maamuzi ya marefa.
So napewa kwenye kamati lakini majibu hayajatoka bado.
Majibu hayatoki kwa sababu maamuzi yanaifavor timu fulani kupata matokeo.
Bwana, mbona hata Yanga sio amebebwa na refa kwenye dabi?
Nakupa mfano kidogo. Tuachane kwanza na aliyopita, tuzungumze kwanza aliyopo. Hiyo dabi tushaizungumza sana. Scope Pamba kafunga. Goli sio goli?
Sasa hapo nawachia kama wenyewe kama sio wenyewe, ila mwamuzi alikataa.
Mwamuzi kakataa. Ana sababu gani ya kukataa? Kwa sababu ukiangalia golikipa hakuumizwa, golikipa hakuguswa na mchezaji wa Pamba. Faulo imekujaje? How? Kwa sababu golikipa kaenda kugonga mpira, juu yake iko Che Malone. Kwa hiyo
Kwamba
Tanzania wakigongana wachezaji wenyewe kwa wenyewe ni faulo.
Fair play labda.
Kagongana Che Malone, kagongana na Musa Kamara, alafu imetengwa faulo. How? Yaani mimi hapo ndo sikuelewa. Nimeangalia ile picha ya marejeo zaidi ya mara 10. Naangalia ile contact ya mchezaji wa Pamba na Musa Kamara sioni.
Kwa naamini Pamba wamedhulumiwa goli.
Wamedhulumiwa goli halali. Na pia chini ya hivi vipaza vilivyopo hapa, kama Simba ndo ile, hatuchukui ubingwa.
Bwana, Simba anafungwa na nani?
Ubingwa hakuna. Kwa sababu gani? Hawa marefa watatubeba hadi watachoka, wanaona sasa aibu itafikia hatua. Seriously, na ili swala nimelifuatilia kwa kina leo nalitolea majibu. Timu zote zilizofadhiliwa na GSM haziachi mechi.
Timu zote
zilizofadhiliwa na GSM ni ngumu kuzifunga. Unajua kwa nini? Timu zina hela. Haki ya Mungu, timu zina hela, hazina njaa.
Kwani wengine hawana hela?
Hawana hela. Leo bila, yani timu zote zilizofadhiliwa na GSM, matokeo ya Simba yanaamuliwa na marefa. Pamba leo kapata goli halali. Na kama ilikuwa faulo, kwa nini Musa Kamara anaenda kucheza ule mpira?
Si wanasema sijui kwa kwenye 18 nani kipa haruhusiwi kubuguziwa.
Yaani, hata ukibuguziwa na mchezaji wako uruhusiwi, yani hiyo kanuni mpya.
Hiyo sio.
Mimi naomba watazamaji wa hii interview mje mtupe maoni. Hiyo kanuni imeundwa mwaka gani? Ya refa nani kocha nani kipa na beki wake wakigongana ni faulo. Mimi sijaiona, lakini ubaya ubwela.
Lakini kwa matokeo hasa unadhani kuna mtu ambaye anaweza kuja au kuna timu itakuja kutokea ikamfunga Simba hii ambayo inapata matokeo kokote na kwa hali yoyote ambayo hata pia vurugu zilitokea jana, lakini Simba bado anashinda?
Kwa hali hii na marefa hawa haiwezekani.
Labda Yanga mwenyewe.
Labda Yanga ndo aje ammalize, kwa sababu Yanga yeye